Hatimaye dakika 90 zimetamatika za mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika kwa mnyama Simba Lunyasi wekundu wa Msimbazi Simba kupoteza alama tatu akiwa ugenini pale nchini Guinea kwa kupoteza kwa goli 1-0 dhidi ya Horoya AC. Ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kwa klabu zote mbili, na wekundu wa Msimbazi Simba watasubiri mpaka watakapokuja kucheza mchezo unaofuata dhidi ya Raja Casablanca. Haikuwa hivyo tulivyotaraji kwa sababu tuliamini bendera ya Tanzania itapeperushwa vyema, lakini kwa sababu ni mchezo wa kwanza tunasubiri kwenye michezo hiyo mingine ambayo inafuata. Karibu tuzungumze na AGGY Simba, shabiki maarufu na nguli wa wekundu wa Msimbazi Simba, namna ambavyo ameitazama mechi, pengine matumaini yake yamesalia namna gani kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Aggy, shwari?
Safi.
Mambo mazuri? Uko sawa sawa?
Fresh kabisa. Niko poa.
Mbona kama huna wasiwasi, yani kama akijatokea kitu?
Ya, mimi kwanza nimshukuru Mungu kwamba tumecheza dakika 90 zimeisha salama. Na hii ni vita na sisi tumeianza vita. Ukipotea njia wakati wa kwenda wanasema wakati wa kurudi upotei tena.
Wote.
So kwangu mimi mechi ya leo nimeiangalia vizuri sana, na katika mechi ambayo nilikuwa nimetake concentration ni mechi ya leo. Ni mechi ambayo Simba waliingia tuliingia kwa kujizuia sana, au maybe tulikuwa tunataka kuwasoma wenzetu. Tuliweka striker moja tukitaka kuwasoma vizuri, lakini tukiwa bado hatujakaa sawa, jamaa wameweza kututandika goli, na hiyo nafasi waliyopata ndio hiyo hiyo, na ni makosa yamefanyika, wakapata nafasi. Kwangu mimi pia kipindi cha pili tumekiangalia, ilikuwa ni mechi ambayo ni nzuri baada ya mwalimu kufanya sub. Tulikuwa tunaona leo Sakho alikuwa haonekani kabisa, na ni kwa sababu ni mchezaji ambao wanamjua na wameweza kumzuia au yani kwa kiwango ambacho tulikuwa yani hatumuoni kabisa.
Sawa sawa.
Lakini baada ya zile sub tumeona Simba imecheza mpira, tumecheza mpira mzuri sana. Tumepata nafasi tatu, almost nafasi tatu, lakini tumeshindwa kuzitumia.
Yeah.
Tungezitumia zile nafasi manake ushindi leo ungekuwa kwetu. Kwa hiyo kikubwa ni mwalimu sasa ameona hiyo mechi, ameangalia na atakuja kukaa na kikosi chake, angalie ni namna gani yale makosa yaliyotokea, yale namna gani ambako tukipata nafasi tuweze kuzitumia vizuri. Yeah.
Wakati mechi inaendelea nilikuwa nakushuhudia pale kwa namna ambavyo ulikuwa kama una shout fulani hivi, la, mzuka mwingi sana. Nini kilikuwa kinakufanya unakuwa kwenye mazingira yale?
Mimi kuwa na mzuka ni sehemu yangu nikiwa naangalia mpira, sio tu hata kwenye TV, hata nikiwa uwanjani ni sehemu yangu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kuna wakati we piga huku, unajua si hivyo, yani zile ya unajua ile unakuwa na ile vibe.
Makocha wa nje hao.
Kwa hiyo ni wanaita nini vibe, morali eh? Kwa hiyo inakuwa ni kitu kama hicho hapo.
Morali hiyo.
Kwa sababu kwangu mimi ni kitu cha kawaida. Kuna wakati ulikuwa unaona kabisa, hapa fanya hivi. Unajua sisi tunaona lakini yeye anajua anachokifanya.
Midadi inapanda pale sasa.
Kwa hiyo kwangu mimi ni kitu kama hicho. So nakuaga na vibe nikiwa naangalia, hasa Simba ikiwa anacheza nakuwa na vibe. Lakini kwa mpira wa leo mimi nimefungwa, lakini kwa kweli sina hata huzuni.
Wameshinda hawana furaha. Au tusemeje? Si mnatumiaga hivyo, wameshinda lakini hawana furaha.
Hapana, wameshinda wao, walikuwa wanataka pointi 3, na kwenye hatua hii ya makundi kinachoangaliwa ni point.
Pointi 3, sawa sawa.
Kwa hiyo sisi wao wana pointi 3. Leo sisi hatuna pointi yoyote, tuko nafasi ya 3 kutoka kwenye kundi letu, maana hatuna chochote ambacho tumekipata. Wao wana pointi 3 tayari wana advantage. Kwa hiyo kupata pointi 3 ni muhimu, na wao walipopata goli walikuwa wanajua namna gani ya kujizuia ili walilinde lile goli lao, walinde ushindi wao.
Ni muhimu, sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hicho kitu ambacho tumeona, lakini sisi hatukuwa na nidhamu ya pale golini. Yaani nidhamu yetu ilikuwa ndogo. Sasa mwalimu akae na kikosi chake aone, lakini the way tulivyocheza, Simba imecheza vizuri kuanzia nyuma katikati, tumecheza vizuri sana, vizuri vizuri sana. Kwa hiyo mimi naamini kwamba makosa madogo yaliyotokea mechi ya Raja na Raja tusiyarudie.
Kuna pengo la Saido Ntibazonkiza limeonekana?
Yes. Pengo linaonekana kwa sababu sio pengo kubwa, yani kusema kwamba wengine walikosea, hapana.
Sawa sawa.
Timu nzima imecheza vizuri, wamecheza nafasi zao vizuri, lakini umuhimu wa Saido unajulikana, kila mchezaji ana umuhimu wake na anakuofa kitu chake ambacho anacho. Kwa hiyo Saido angekuwepo pia angetuofa vile vitu ambavyo anavyo hivyo, lakini ndo ilivyopangwa, imepangwa asiwepo, ameumia, basi atakuwepo kwenye mechi zingine.
Sawa sawa. Mara nyingi mnakuwaga na hasira sana kwa yule ambaye anawatesa, sijui niseme kuwatesa au kuwaonea mnapokuwa ugenini au kwenye mechi yoyote ile. Hawa Raja hawa Horoya mna plani nao namna gani mkija kukutana nao?
Ndio maana ni wakati kama umeona nilikuwa baada ya mechi nimeanza kutabasamu na kucheka, kwa sababu unajua mechi hizi za ugenini una advantage nazo.
Nawasikitikia.
Yaani mwenye Mwenyeji anakuwa na advantage. Ana advantage ya uwanja, ana advantage ya kila kitu yeye anayo. Lakini na pia sisi tukiwa nyumbani kwetu tuna advantage. Ndio maana mimi nafurahi wametufunga goli moja, lakini sisi tukija kwa Mkapa hatutamfunga hilo moja, tutampa na ya ziada. Yaani sisi tutampa na ya ziada aondoke nayo, tutampa la kwake moja na mengine ya ziada tutampa aondoke nayo.
Hamtoridhika nalo.
Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba plani yetu ya kwa Mkapa itabaki ni ile ile kwamba kwa Mkapa hatoki mtu, na vibe letu kama mashabiki, wao wamecheza bila mashabiki, sijui mashabiki wanga, hatujaona hata mashabiki, lakini sisi tutacheza full house. Uwanja umejaa, umetapika ule pale. Kwa kweli wakija lazima watetemeke. Hiyo nakwambia kabisa.
Lazima mwanyooshe.
Yaani nakwambia.
Kama unawasikitikia hivi.
Yaani Horoya, ai.
Wao wasije.
Wagomee tu, sisi tunachukua pointi zetu. Hamna shida.
Lakini lazima waje.
Lazima waje, ila kikubwa ni kwamba waje kwa Mkapa. Wakija nyumbani kwetu na sisi tutachukua advantage ya nyumbani kwetu na tutawafunga tukiwa kwetu, na sio tu goli moja tu, hapa mengi ya kutosha.
Ya kutosha. Vipi kuelekea kwenye mechi inayofuata dhidi ya Raja Casablanca? Umevuta pumzi kidogo.
Ehe. Kwa the way nilivyoona jana ni timu nzuri, ni sio timu ya kubeza, na imani hata kama tuko nyumbani kwetu kwa Mkapa lazima tuwe na nidhamu ya mchezo na tutumie faida ya kuwa nyumbani.
Sawa sawa.
Wale ni Waarabu bwana. Waarabu unatakiwa uwabamize kwako, ukienda kwao chochote kikukute, chochote kitakachowakuta basi, lakini ukiwa nyumbani kwako Mwarabu mfunge, kwa sababu kule nyumbani kwake chochote kinaweza kutokea.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwangu mimi Raja aje kwa Mkapa, na naamini kwamba the way tulivyocheza leo sio kama tutakavyocheza na Raja.
Sawa sawa.
Itakuwa tofauti sana. Kwa hiyo itakuwa ni mechi ambayo ni ngumu kwa sababu Raja nao ni majiant kwenye kundi letu, ni timu ambayo ni ya kuheshimika, sio timu ya kubeza. Kwa hiyo itakuwa ni mchezo mgumu, na sisi tumejipanga kupambana nyumbani, tumejipanga kutake advantage nyumbani, tumejipanga kila kitu cha kwetu, wanakuja nyumbani kwetu, tumejipanga na hilo.
Nyumbani ushindi ni muhimu kuliko kitu kingine chochote kile.
Mwanangu, tunamsubiria semaji la kafu linakuja, tunaanza kutembea na vispika.
Vipi hicho?
Na vispika vyetu.
Mambo
Yaani nakwambia safari tutatembea na vispika hii Dar es Salaam tutaizunguka yote.
au mnataka kujaza viwanja vyote viwili?
Tutajaa huku na huku. Kule shamba la bibi tuweka TV kubwa, watu waangalie mpira, watu wengine wakae na nje kabisa. Uwanja utajaa. Hey. Ya, na wakija kwanza tu, wakianza tu kuingia ule uwanja wa Mkapa, wanapata hofu.
Kisa Raja.
Kwa sababu watakutana na watu ambao acha.
Wasiwasi. Kwa mmewapangia?
Sisi tumejipanga kwenye hatua hii ya makundi, timu yoyote inayokuja nyumbani kwetu tumejipanga kuja kupambana. Sisi kama mashabiki. Mashabiki sisi kazi yetu tunaijua. Kazi ya pale uwanjani dakika 90 ya kutupa pointi 3 ni ya kwa wachezaji. Sisi tutafanya ile kazi yetu na tutaifanya vizuri. Na sisi kwa sababu ni wachezaji namba 12 uwanjani na support yetu ni muhimu kwa timu yetu, tutafanya kazi kubwa na nasema tarehe 18 Raja waje wapitie njia ipi, lakini kitaeleweka nyumbani kwetu.
Bana, zungumza na mashabiki wenzako wa Simba.
Tunataka pointi 3 za tarehe 18.
Sasa.
Hatutaki kabisa kulala. Haya tumeona leo kila timu inapambana kupata ushindi ili iweze kwenda hatua inayofuata. Sasa sisi wana Simba tunajua hatua inayofuata tushaizoea sana. Sisi tunataka kwenda mbele zaidi ili tuweze kwenda ile hatua ya mbele zaidi, maanake lazima tuivuke hii hatua ya makundi tulionayo sasa hivi.